Hey, habari Tanzania. Hii ni Mashort Review kwenye Hot Chamber. Kama kawaida yetu inaruka kila siku. Unakutana nami Hansi pamoja na Johnny. Katika kipindi hiki tunarusha mambo ambayo yametrend kila kona ya kimtandao au sehemu mbalimbali za kijamii. Sasa leo tumekutana na story inahusiana na mwanadada Wolper akiwa na Bang na kibenteni chake Official Brown, mpenzi wake mpya, baada ya juzi kuongea kwa majonzi na machozi katika millardayo.com. Walikuwa wakimhoji, alionekana akiwa na majonzi sana alipokuwa akihojiwa na aliongea kwa hisia sana. Hansi, mambo vipi?
Fresh niambie.
Sasa Hansi, nadhani umepita leo kwenye mambo ya kijamii jamii, umekutana na story inahusiana na Wolper. Wewe unahisi Wolper she need comfort, yani amempata yule mpenzi wake ni kwa ajili ya kumfariji au?
Yeah. Yes, of course kila mtu anajua jinsi kuwa single, how it feels. Kwa hiyo anahitaji mpenzi wa karibu, mtu wa karibu ambaye labda atakuwa naye karibu. Yeah, vitu kama hivyo.
Wewe uzani labda anaweza kaa anatoka na Official Brown. Official Brown ni model. Official Brown, he is very handsome guy. Wewe uzani kama ana date na Official Brown kwa ajili ya kufanya kumuumiza Harmonize?
Yeah, yes. Yes, na hilo na yenyewe naweza nikasema lipo kwa sababu sidhani kama Wolper ana mapenzi ya kweli tena kwa huyu jamaa Official Brown, kwa sababu Wolper anaonekana kabisa moyo wake bado uko kwa nani?
Kwa Harmonize.
Kwa Harmonize. Yes.
Yo. Lakini unajua watu wanasema mwanamke akiwa anakupenda seriously, afu ukawa unamzingua, ile ukimzingua mara ya kwanza, mara ya pili unamzingua tu, unamzingua, anaweza akavimba afu akakupotezea. Unajua mwanamke ni mtu ambaye anasahau, yani anasahau total.
Yeah, yes. Sasa unajua nini? Kwa jinsi nilivyosikiza kwenye interview ya Wolper juzi kwa Millard Ayo, alisema kwamba yani kwa the way alivyokuwa na explain inaonekana bado ana mapenzi ya dhati kwa nani?
Kwa Harmonize.
Kwa Harmonize, lakini anachotaka kufanya sasa hivi ni kulipiza tu kwa kile kitendo ambacho Harmonize alimfanyia nani Wolper baada ya kutoka na mzungu yule Sara.
Mi naweza nikawa niko tofauti kidogo na Hansi. Kwa sababu gani unadhani? Harmonize amechukua muda mrefu sana na kuishika akili ya Wolper, unajua amemuingia sana Wolper kwenye moyo na akilini, lakini Harmonize ni mtu ambaye amemuumiza sana Wolper kwa sababu kuna time Harmonize mpenzi wake Sara alikuwa akimtumia Wolper picha wako bedi na Harmonize and all that. Yale ni mambo ambayo yanakuumiza na kukosesha amani kabisa ndani ya moyo. Nahisi Wolper aliamua afanye kumtafuta mpenzi, alipata mpenzi ambaye anahisi ni atampa comfortability.
Yes.
Nahisi ndio kitu ambacho kimemfanya Wolper ana mapenzi ya dhati. Almost wanaume wake ambao nahisi wanadate nao huwa anaonyesha mapenzi ya dhati, anawapa moyo wa dhati. Sijui kwa sababu si date naye, if kama nitapata time nitashukuru pia, lakini nahisi when the right time nitakuja kumpata tu.
Sasa wa Bwana John, sikia, unajua Wolper ya unajua Wolper ni msichana mzuri sawa, lakini haiji akilini kwamba ameachana tu recent na Harmonize, na sidhani kama ingebidi atafute muda atulie.
Yeah. Unajua kuna mambo yanakuja automatic.
Yeah. Yes.
Unaweza ukawa umepoteza kitu cha maana sana. Zile time ambao unakuwa umepoteza milioni ukaja ukapata milioni 5 zaidi. Yaani unaweza ukashangaa Official Brown is very perfect guy more than Harmonize.
Official Brown kwa appearance yake nilivyomsoma mimi sidhani kama ana mapenzi ya kweli, na vile vile sidhani kama ana pesa.
No, no, no. Ansi, think deep, mapenzi hayapimwi kwa kumwangalia mtu. Unajua watu wengi huwa wanasema the little handsome guys, wanaume ambao wanakuwa wazuri wazuri wanakuwa ni waongo, lakini mimi siamini katika hayo mambo. Sisi wanaume wazuri sio kwamba tunakuwa ni waongo. Kuna time inabidi tu act, tuwe wazuri, tuishi maisha mazuri, kwa sababu asilimia 99 ya wanaume wazuri wanamiliki wanawake wabaya.
Yes. Yeah. Yes.
Mimi naamini hivyo, lakini I salute to Official Brown kwa sababu mpata mwanamke mzuri, ye mwenyewe ni mzuri.
Yeah, I believe that too. Nani? Yeah.
Sasa naomba Mungu awasaidie wadumu, isiwe yale mambo ya Harmonize nini.
Yeah. Ila Unajua kuna idea fulani nimepata kwamba Jacqueline anaiga maisha ya mbele kule. Unamjua huyo mdada mmoja anaitwa Amber Rose?
Yeah.
Unajua mambo anayoyafanya Amber Rose na anayoyafanya Jacqueline Wolper same thing.
No, unajua no, sio kwamba anaiga. Ile ni lifestyle. Lifestyle ni the way unavyokuwa umeamua uishi vipi. Unaweza kuwa umeishi uwe I don't care, unaweza ukaamua uishi, yani lifestyle ina base kwenye chakula, kwenye mavazi, kwenye nini, namna unavyoishi. Ile inaweza kuwa ni lifestyle yake.
Yes.
Unaweza kuwa yani lifestyle yake aliyoamua ni kuto yaani kuyachukulia mambo kwa namna ile ambavyo unachukulia. Hope Wolper amehold sana, yani amevumilia sana kukaa na Harmonize. Almost alisema zile tetesi za kuwa anadate na mtu mwingine ni kama mwaka mmoja.
Yani muda mrefu. Yes.
Sasa ameweza kuja kuexpose hivi baadaye, si hatujui labda wameachana labda miaka 3 iliyopita, amekuja kuexpose sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nahisi Wolper hajakosea kuwa na mpenzi wake Brown, official Brown, yeah.
Brown Official on Instagram.
Yeah.
Okay, thank you guys.
Yeah, unaweza ukatupata kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @hot_chamber kama kawaida. Pia unaweza ukanipata @JohnMonga kwenye Instagram pamoja na Hans, unaweza ukampata kwa jina la Hans David kwenye Instagram, Twitter pamoja na Periscope.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.